Kuamka ukiwa umepumzika vizuri baada ya usingizi mzuri wa usiku kunaweza kukuweka kwenye hali ya kuwa na siku yenye tija. Lakini kama unashindwa kulala au usiku wa joto unavuruga usingizi wako, huenda ukahitaji kufikiria upya ratiba yako kabla ya kulala. Daktari wa Australia, Dr. Jade M. Murray ametoa vidokezo vyake bora vya kupata usingizi mzuri na tabia mbaya ambayo karibu kila mtu huifanya. Mtaalamu huyu ambaye amebobea katika mbinu za kuboresha usingizi na ustawi wa jumla, amesema kuwa kulala ukiwa umekunywa maji ya kutosha kuna jukumu muhimu katika kudhibiti joto la mwili ambalo linaweza kukusaidia kupata usingizi wa hali ya juu. Kudumisha unywaji wa maji kwa usawa siku nzima ni muhimu kwa kuongeza joto la mwili, Dr. Murray aliambia Daily Mail Australia. Ingawa ni muhimu kuepuka kunywa kiasi kikubwa cha maji kabla ya kulala, kwani hii inaweza kuvuruga usingizi wako kwa kwenda bafuni. Ili kupata usingizi bora wakati wa joto, alishauri uende kulala tu pale unapoona usingizi ili kuepuka kukosa usingizi na kuongeza joto la mwili wako. Mtaalamu huyu wa usingizi na tiba ya mzunguko wa mwili kutoka Shule ya Sayansi za Kisaikolojia, Chuo Kikuu cha Monash, alisema ni bora kuepuka kulala mchana hasa katika miezi ya joto. Ingawa inaweza kushawishiwa na unapokuwa umechoka na una joto, ni muhimu pia kwani inahakikisha huondoi sana usingizi wako wa usiku, alisema. Alipendekeza kulala kwa kutumia shuka jepesi. Ruhusu upepo mzuri kupita kwenye ngozi yako, hasa mikononi na miguuni, ili kusaidia kudumisha joto la mwili lililo bora, Dr. Murray alisema. Haya ni mambo matano ambayo Dr. Murray amependekeza. Jambo la kwanza ni kuepuka kutumia simu kitandani. Kabla ya kulala, alisema unapaswa kuepuka kuperuzi simu bila mpangilio, tabia ambayo wengi huifanya, kwani hii inaweza kufanya iwe vigumu kupumzika na kulala. Kujitenga na teknolojia kabla ya kulala ni muhimu sana kwa kuboresha ubora wa usingizi, kwani mwanga kutoka kwenye vifaa vyetu pamoja na msisimko wa ubongo unaotokana na kushiriki kwenye mitandao ya kijamii unaweza kuzuia uwezo wetu wa kulala kwa urahisi, alisema. Kujitenga na teknolojia kabla ya kulala ni muhimu sana kwa kuboresha ubora wa usingizi, kwani mwanga kutoka kwenye vifaa vyetu pamoja na msisimko wa ubongo unaotokana na kushiriki kwenye mitandao ya kijamii unaweza kuzuia uwezo wetu wa kulala kwa urahisi, alisema. Dr. Murray alisema kuunda ratiba ya kulala ambayo inachukua nafasi ya muda wa kutumia simu kwa shughuli za kupumzisha kama kusoma, kuandika shajara au kufanya mazoezi ya utulivu kabla ya kulala ni njia moja ya kusaidia kupunguza athari za teknolojia kwenye usingizi wako. Jambo la pili ni kuupa usingizi kipaumbele. Kupata usingizi mzuri wa siku kunaweza kuwa na manufaa makubwa katika kuboresha afya yetu ya akili. Usingizi ni muhimu kwa kudhibiti vichocheo kama vile serotonini na dopamini ambavyo husaidia kuimarisha hali yetu ya hisia, alisema. Kuboresha usingizi wako kwa kuwa thabiti na kuupa kipaumbele muda wa kutosha wa usingizi husaidia kuhakikisha utulivu wa kihisia na kupunguza dalili za mafadhaiko na wasiwasi. Jambo la tatu ni kuzingatia utulivu wa akili. Kama mara nyingi unapata shida ya kulala, Dr. Murray alisema kufanya mazoezi ya utulivu wa akili kabla ya kulala kunaweza kusaidia kupumzisha akili na mwili kwa usingizi mzuri wa usiku. Kama mara nyingi unapata shida ya kulala, Dr. Murray alisema kufanya mazoezi ya utulivu wa akili kabla ya kulala kunaweza kusaidia kupumzisha akili na mwili kwa usingizi mzuri wa usiku. Na aina nyingi za utulivu wa akili. Kwa hiyo jaribu kugundua kile kinachokufaa zaidi ili upate matokeo bora. Kama ukiona mawazo yako yanakukosesha usingizi, jaribu kuandika mawazo yako kwenye daftari kabla ya kulala. Shughuli nyingine ni utulivu wa akili kabla ya kulala. Ni pamoja na kuoga kwa maji ya joto yenye harufu ya kutuliza kama lavender na kutumia muda mfupi kufanya mazoezi ya kupumua kwa kina, yaani kuvuta pumzi na kutoa pumzi. Jambo la nne ni ratiba ya usingizi thabiti. Dr. Mmari alisema kuwa na ratiba ya kulala ya kawaida ambapo unaenda kulala na kuamka kwa wakati mmoja kila siku kunaweza kusaidia kupata usingizi wa kutosha na kudumisha mfumo mzuri wa kinga. Usingizi una jukumu muhimu katika kusaidia uzalishaji wa seli maalum na protini zinazohitajika na mfumo wetu wa kinga. Usingizi una jukumu muhimu katika kusaidia uzalishaji wa seli maalum na protini zinazohitajika na mfumo wetu wa kinga ili kupambana na maambukizi kwa ufanisi, alisema. Jambo la tano ni kufuatilia usingizi wako. Kama unajikuta unazunguka kitandani bila kulala au unaamka ukiwa mchovu sana, Dr. Mmari amesema kufuatilia usingizi wako kunaweza kusaidia kubaini mifumo ya tabia zako za usingizi ili uweze kuboresha usingizi wako. Hata hivyo, alionya watu wasitegemee sana vifaa vya kufuatilia usingizi. Hii inaweza kusababisha kushikwa na wasiwasi kuhusu data na hivyo kuzidisha tatizo la usingizi. Ni muhimu kutambua kuwa data inapaswa kuzingatiwa zaidi kama mfano wa ratiba yako ya kulala na kuamka badala ya kuwa kipimo sahihi cha usingizi, alisema. Ni muhimu kutambua kuwa data inapaswa kuzingatia zaidi kama mfano wa ratiba yako ya kulala na kuamka badala ya kuwa kipimo sahihi cha usingizi. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.